Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibba fillah, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Marami min Adillatil Ahkami. Tupo katika mlango wa 13, babu salati al-khawfi, unazungumzia swala ya hofu. Kiuchache kwamba hofu ni kule mtu kuwa na mashaka na uzito kutokana na tabu na vita, mfano wa hivyo. Tukiingia katika mlango wetu, tunaona hadithi ya kwanza, an Saleh ibn Khawat, kutoka kwa Saleh kijana wa Khawat, amman, kutokana na yale ambayo salla ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, alisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauman, siku moja, dhati riqa'i, katika vita vya Riqa'i. Na Riqa'i ni makani min Najdi bi ardhi Atfani, ni sehemu huko. Salata al-khawfi, kwamba aliswali na Mtume swala ya hofu. Anna taifatan, hakika kikundi, min ashabihi sallallahu alayhi wasallam, miongoni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, saffat ma'ahu, kilipanga safa kikundi hicho pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa taifatan, na kikundi kingine, wijahu aduu, kimeelekea upande wa maadui. Fasalla billadhina ma'ahu, akaswali na wale ambao aliyekuwa nao pamoja na Mtume, rakaatan, rakaa moja. Thumma, kisha baada ya hapo, thabata qaiman, kikundi kile kikabakia chenye kusimama, wa atamu li anfusihim, na wakatimiza wao wenyewe. Thumma nsarafu, kisha wakaondoka. Fasaffu wijaahu adui, basi kikapanga swafu kikosi au kikundi ambacho kilielekea kwa maadui, kilipanga swafa. Wajaati taifatu, na kikaja kikundi kingine na kikaja kikundi al-ukhra kingine. Fasalla bihim rak'atan, akaswali wakaswali wao rakaa moja, allati ambayo baqiyat, iliyobakia, wale ambao wa mwanzo waliofanyeje, waliorukuu rakaa moja. Thumma thabata jalisan, kisha wakabakia pale kubaki kwenye kikazi, hawakunyanyuka. Wa atamu li anfusihim, na wakatimiza kwa nafsi zao. Thumma sallama bihim, kisha wakatoa salamu kwa pamoja. Muttafaqu alayhi. Wa hadha lafdhu Muslim, na hili tamko la Imam Muslim. Waqa'a fil ma'rifa, na ikaingia katika ma'rifa li Ibn Munda an Salih ibn Khawat an abihi, kutoka pia kwa nani? Kwa baba yake. Hadithi nambari 2 anasema wa an Ibn Umara radhiyallahu anhu qala, amesema ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilipigana vita mimi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qibla Najdi, upande wa Najdi. Fawazaina aduwa, basi tuliwashinda, tuliwapiga maadui. Fasafafnahum, basi tulipanga swafa pamoja na wao. Faqama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, basi akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalla bina, basi akatuswalisha kwetu sisi. Faqama taifa, basi kikasimama kikundi, maahu, pamoja na yeye. Wa aqbalti taifatun, na kikaelekea kikundi kingine, ala aduwi, Juu ya maadui. Warakaa, na akarukuu, biman ma'ahu, kwa wale aliyokuwa pamoja naye Mtume, maana kikosi ambacho alichokuwa nacho Mtume akarukuu nao. Warakaatan, na rakaa moja, wasajatan, na sajda moja, wasajada sijdataini, na wakasujudu sijda mbili, bimaana rakaa moja na sijda mbili. Thumma nsarafu, kisha wale wakaondoka. Makana taifati, wakaja katika sehemu ile ya kikundi allati ambacho lam tusalli, hakija swali. Fajau, basi kikaja kile kikundi akija swali. Faraka bihim, wakarukuu pamoja, wakarukuu pamoja rakata na raka moja, wasajada sijdataini, na pia wakasujudu sijda mbili. Thumma sallama, kisha wao wakatoa salamu. Faqama kullu wahidin, basi baadaye hapo wakasimama kila mmoja, minhum, miongoni mwao, rakaan binafsi, kusali raka moja peke yake, kwa sababu hawa wanakuwa hawakukamilisha raka mbili na wale wa mwanzo hawakukamilisha raka mbili, kila mmoja kwa hiyo anatimiliza yeye mwenyewe rakatan wahida, kwamba rakaa moja. Wasajada sijdataini, na kusujudu sijda mbili. Muttafaqu alayhi. Hadithi hii ni sahihi. Walafdhu lil-Bukhari, na tamko hili la Imam Bukhari. Hadithi nambari 3, an Jabir radhiallahu anhu qala, amesema shahidtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam salata al-khawfi, swala ya hofu. Fasafafna safaini, basi tulipanga safa mbili. Fasafu khalfa rasuli, basi safa ile ambaye ipo nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal adui bainana, na maadui kati na maadui mbele zetu, wa baina alqibla, na kati ya kibla. Fakabbara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaleta takbira Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabbarna jami'an, na tukaleta takbira wote. Thumma rakaa, kisha karukuu Mtume, wa raka'na jami'an, na tukarukuu sisi wote. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha Mtume akanyanyua kichwa chake, min rukui, kuja kwenye rukuu. Wa rafa'na jami'an, na tukanyanyua wote vichwa vyetu. Thumma, kisha inhadara bisujudi, akapomoka kwa kusujudu. Wasafu alladhi, na safu ile ambayo yalihi, inayomfuatia baada yake imam. Waqama safu almuakhiru, na likabaki kusimama lile safa ya mwisho ya nyuma, fi nahri adui, katika kuelekea maadui kuwatazama. Falamma qadha sujuda, wakati walipomaliza wale safa ya kwanza kusujudu, qama safu alladhi yalihi, likasimama lile kundi ambalo katika safa ya kwanza. Fadhakara alhadithi, basi ikaelezwa hadithi, wakawa wanapishana pishana. Fi riwayati, katika riwaya nyingine, thumma sajada, kisha akasujudu, wasajada ma'ahu safu alawwal, akasujudu pamoja na safa ile ya kwanza. Falamma qamu, wakati waliposimama wale, sajada safu thani, likasujudu safa ya pili baada ya safa ya kwanza kutoka kwenye sujudu kuja kusimama, safa ya pili ikajitegemea kwenda kusujudu. Thumma taakhura safa alawwal, kisha likarudi nyuma, ikarudi nyuma lile safa ya kwanza. Watakaddamu safu thani, na likatangulia mbele safa ya pili. Wadhakara mithlahu, na kaeleza mfano wa hivi. Nadhani hapa walipishana katika kule kusujudu. Walipomaliza kusujudu wakarudi nyuma, wale wa mbele na wa nyuma wakaenda mbele ili kutimiliza sujudu. Wa fi akhirihi, na katika mwisho wa hadithi, thumma sallama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoa salamu Mtume sallam, wasallamna jami'an, na wote tukatoa salamu. Ni maana katika kule kupishana pishana wakakutana katika raka kwenye tahiyatu. Rawahu Muslim. Wa li Abi Daudi an Abi Abbas au Ayyash Az-Zuraqi mithluhu, mfano hadithi hii. Wazada kazi innaha, hakika hiyo swala kanat, ilikuwa bi'Uthfana, ilikuwa katika vita vya Uthfana. Hadithi nambari 4, walinasai min wajhi akhar, Katika njia nyingine, an Jabir, kutoka kwa nani? Kwa Jabir, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kama sallam salla bi taifa, aliswali na kikundi au alikiswalisha kikundi, min ashabihi, miongoni katika masahaba wake, rakaataini, rakaa mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu, thumma salla bi akharina birakaatain, kisha akaswali na wengine rakaa mbili. Maana akaswalisha kikundi cha kwanza rakaa mbili akatoa salamu, na wakaja kikundi kingine akaswalisha rakaa mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Wa mithlahu li Abi Daud an Abi Bakar. Hadithi nambari 5, wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla salata al-khawf, aliswali sala ya khawf, bihaulai rakatan, kwa hawa rakaa moja, wa haulai rakatan, na hawa rakaa moja. Kwa hiyo kila kikundi akaswali nao rakaa moja, walam yaqdhu, na wala yeye mtume hakuivunja ile swala yake, na wao hawakuivunja. Walipomaliza hawakuishilizia papo, na maana kila mmoja alitimiza kivyake vyake. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai wa Sahih Ibn Hibban wa mithlahu inda Abi Huzaifa an Ibn Abbas. Hadithi nambari 6, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam salatul khawfi, sala ya khawfi, rak'atan, ni rakaa moja, ala ay wajhi, juu ya namna yote ikana itakavyokuwa. Rawahu al-Bazzar bi isnadi dhaif. Hadithi ya mwisho wa an marfu, na kutoka pia kwake Ibn Umar ambayo ni na sifa ya marfu, anasema laisa fi salati al-khawf, hakuna katika sala ya khauf sahau, mtu kusujudu sijda sahau. Akhrajahu Daraqutni bi isnadi dhaif. Yaani la tuishie hapo, tutakuja kuanza babu salatul idain.